Iko Nini episode 69.
Iko Nini.
Na kwa hii episode 69 pia tutakuwa tukibonga moja stories nataka tubonge later ni vile nasikia saizi Diamond na Zuchu wanapatia namba 69 azijuani, si unajua.
Mm. Oh.
So tukawa tukibonga hizo, lakini saizi Kenya story moja ile msaizi avoid ni tuko kwa the election period, unajua the election fever.
Mm. Mm.
So after the earthquake, kuna vile on Wednesday Ruto alipeleka Wetangula na Mudavadi. Ilikuwa I think Nakuru.
Mm.
Acha sasa wapatane na crowd big. So walikuwa wamefurahi.
Yeah.
Sijaona hasa wamebambika hiyo.
We're not used to this.
Yeah, but in their minds unaweza feel nikawa wana feel like they played a role in that.
Mm. Ah.
Wana feel ni kama after ile earthquake yao hii crowd sasa imekuja kuwaona.
Kukuona.
Unajua? Inanikumbusha, ushaonaga ile picha ya raya fulani zikisukuma lori inakuwaga pick up, alafu kuna msee mmoja iko juu, so asengine anasukuma, lakini kama msee mwingine kamepanda juu ya nini, yeye pia anasukuma hapa nyuma.
Oh.
Unacheki yani. Hiyo ni juu ya kina Wetangula na Mudavadi jo.
Whatever.
Wananibamba sana vile nafikiria tumeongezea Ruto numbers.
Mm, mm.
But hiyo crowd ya Nakuru haikuwa inacheka, unajua.
Eh. Oh.
So saizi tuko hapo sasa, tuko like election fever kabisa, wasee wanaanza kunini.
Mm.
So kuna watu kadhaa wale wana run. Prezo ana run tena, anatry kuwa MP.
Prezo moja.
Prezo, yeah.
MP wa wapi?
Hajachagua chama bado.
Oh.
Anataka kuwa MP wa Kasarani ama anataka kuwa MP wa wapi tu? Cause pia msee mwingine ni Jalango. Jalango anataka kuwa nini, MP wa Lang'ata. Prezo anataka kuwa wapi jo? Hata nimesahau. Prezo MP, acha tucheki. Alafu Rufftone anataka kuwa senator wa Nairobi, lakini Kasarani.
Mm. Mm.
Prezo anataka kuwa Kasarani.
Okay.
Ukitaka kujua Rufftone ni mtiaji, ameenda debate NTV.
Mm. Mm.
Wakiwa na sasa ilikuwa James Smart katikati yao.
Mm.
So kuko na Prezo, kuko na Jalango na Rufftone.
Mm. Mm.
Washaanza kuargue. So jua Rufftone ni kaa iko UDA.
Mm.
So unasikia vile alijitetea.
Yeah.
Alijitetea mimi ni UDA juu ODM ina violence. Na jua vile nilijua violence 2007, bradhangu Daddy Owen alinichukulia panga juu tulikosana.
Mm. Mm.
Utaletaje story kaa hiyo tu? Yaani una throw tu nani amechill tu pahali tu yuko yote ni vanity bila Yesu ni wa hapa nasikia ametolewa za ovyo hivyo.
Eh.
You're trying to win a political seat, but don't start dragging your brother.
Wow. Yeah. Wow.
Yeah, Joe.
Ile design ya ni Vastea.
Yeah.
Must one fail for another to pass, said by a wise man watching a fool pull a mule's ass.
Yes. Yes. So ni hiyo. Yeah, nani alikuwa tu pahali tu amechill hivyo?
Oh man. Huwezi pass peke yako bila kupull watu kwa nini?
Si ndio nashindwa jo. Alafu sahau Casco wrong 2021 ndio Daddy Owen alikumbuka, alidiscover bitches ain't loyal ama hoes ain't loyal.
Ah. Ah. Ah.
Unakumbuka vile aliachwa na wife for a richer nigga.
Okay. Mm. Mm.
And now your own brother talking shit on TV without anyone bringing it up.
Yeah.
Sisi wote hatukuwa tunajua.
Hatukuwa tunajua.
Wewe ulikuwa unajua ti Daddy Owen ashaitolea nani panga?
Z.
Why bring it up? Nacheki. So hapo ndio politics imetufikisha jo. So yeah, mi from hiyo peke yake hezi pata kura yangu. Sasa saizi naweza ambia Daddy Owen run, run tupatie kura.
Mm. Eh, kwa sababu ya.
So kuna huyo nani tena pia na run jo. Kuna maceleb kibao wale wanatry kuwa manini.
Mm.
So
Of course akina Jaguar wanarudi ama wanataka ku-upgrade.
Jaguar anarudi. So Jaguar pia alibaki amejump ameenda UDA officially.
Okay.
Prezo ali resign from Wiper.
Mm.
Kalonzo jo. Kalonzo can't catch a break jo. So sijui kama alimwambia there can only be one president.
By the way.
Yeah, jo.
Eh.
Amtole zile za at least I've been president. Yeah, so Prezo iko hapo, Jalango iko hii side ingine.
Yeah.
Pia kuna msee fulani wa Kameme alibaki amesema anataka kurun na support UDA.
Mm. Mm.
Ai, alichujwa job, aliambiwa tu hata usireport the next day. Which hii ni kitu nashindwa. Jalango alisema na run, kisa hakumfire.
Yeah.
I don't think even up to now amekuwa fired.
Yeah. Yeah.
Do you think that makes sense?
No, it doesn't.
Like, no, as in I'm saying huyo kukuwa fired.
Unataka pia fire you immediately?
It doesn't make sense, yeah.
Yeah, it makes sense, ndio? As long as you don't come and campaign on air, just do the normal shit.
On air, yeah. Yeah.
Wa nini aliamua hata asitoke. Aliamua tu, don't report. So kameme hivyo, like nini jo, si ndio jo?
Conflict of interest.
So kuna hiyo, lakini maceleb kibao wale wana run na sijui na mgani pia nimekumbuka ya, nimesahau, lakini si kutakuwa na time ya kubonga juu yao.
Okay. Yeah.
But sasa nani unaona hapo akipenya? Prezo, Kasarani, unaona kuna chance?
I si kwa ubaya but
Aya. Lakini nafikiria kiget UDA ama ODM kuna chance, lakini sasa shida ya kupata hizo mbili itakuwa ngumu.
Yeah.
But akipata moja hizo mbili anaweza.
But anyway, I don't know how politics in our huku hivi, so I don't, yeah.
Unajua wase vote blind, najua. That's the only reason, like mse kama nani anaitwa Jaguar alibaki ameshinda Boni. Alafu unajua ati musicians wamekuwa wakitishia Jaguar ati, "Oh, tusaidie." Ni hayo aliongea mbaya majuzi. Juzi aliambia mimi
No, no musicians.
sikuchaguliwa na musicians. Je, watu walipanga line. Just musicians watulie.
Yeah, musicians hawawezi catch break yani.
So yeah. Alafu tukikeep it political, kuna story moja ulinichekesha nayo sana ya UG. Ka politician fulani ka UG kakibonga juu ya sleep. Sasa nafikiria tubonge juu yayo.
The poor can't sleep because they are hungry,
Yeah.
and the rich can't sleep because the poor are awake. Alafu iko na hiyo accent ya Kiuganda.
KUG, eh.
Ah, ilikuwa inanibamba mbaya.
Alafu najua ni ukweli kabisa. 'Cause utalalaje na kuna raya ziko nje zina njaa?
Zina njaa, zinangoja ulale ndio zivunje nyumba.
Alafu kwanza kilinibamba pia ni aligo into specifics. Nakumbuka wewe ulikuwa wewe umewatch hiyo clip mara kadhaa.
Yeah, so I'll get into specific, like the poor, apart vile after aseme hiyo, the poor can't sleep because they're hungry, the rich can't sleep because the poor are awake.
Yeah. Awake. Yes, the poor awake, yes.
Like I said, some of you who have money have built big houses with perimeter walls, not even fences, perimeter walls, beautiful houses, but you can't see them because they are in perimeter.
Yes. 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 Kuna pari. Yes.
And then on top of the wall, there is wires.
Yes.
And then on top of the wires is electricity with a sign that says danger.
Yeah.
If you touch, you die. And then after that, there's a gate.
Yes.
There's a gate
The security guard.
with the security guard.
Yeah.
And to some of us who are not privileged, the security guard has a bow and arrow. Some of you who are privileged, like the security guard has a gun.
Yeah. So atakiwa jijo in 2022 ka security guard yako kuna bow and arrow.
Kako bow and arrow.
Kabla ka hivi ya aim.
Mathags wamekuja na ma 22.
Si ndio? Hata kitu funny, hata ni 20 hata mawe.
Hata ma
Ukipatiwa choice kati ya mawe na bow and arrow.
Ah, ah, we wacha.
Cheki, bow and arrow, unajua lazima ukae chini whatever.
But akikupata anakudedisha.
Akikupata na kudedisha. Lakini sasa unajua Jaluo iko tu na kidi kwa mkono. Apart from kidi ikuwe na ile orujre, ile aizi.
Warujire.
Mimi nachagua raya ya orujre. Kwa sababu mse every time kabla nini? Ai, unajua hii ninja inaweza kuwa na orujre na bado ina move around. Unajua nini, hawezi move around na nini? Na bow and arrow. Lazima ukae in one position, ufocus alafu uache. Lakini raya ya orujre inaweza come, alafu iachilie je.
Okay.
So kuna hiyo. So hiyo clip ilikuwa funny sana.
Ilikuwa funny sana. Yaani ukisikia na hiyo accent ya ki
Alafu ile place alikuwa anabonga why they can't sleep juu ya alarm. Nakumbuka hiyo part pia.
Oh, anasema sasa ndani ya compound after hizo security zote umeweka, uko na dogi nne big ones, German Shepherds.
Kuna dogi. Yes.
Alafu sasa umetoka job, umechoka, fika home ma 3 am ndio unatry kulala.
Yeah. Uko na mandai zako ziko hapo nje.
Ile umejiwekelea hivi kidogo, kumbe kuna storm.
Yeah.
Storm imevunja branch ya mti, imeangukia hao, imekushtua, umeamka unachungulia ni nani juu unafikiri the poor are awake.
Na wametokea.
Na wametokea. Kumbe ni storm imesababisha miti ikavunjika. Haya, ukaona sasa hiyo Wacha urudi utry kulala.
Yes.
Nimefika hapo karibu 4 a.m. hapo hivyo, ka usingizi ni katamu, dogi imegusa gari, alarm imeenda off. Unafikiri pia ni the poor.
Yeah.
Unaamka, unapata ni dogi.
Yeah.
So by the time unaenda kulala ni 5 a.m., so huwezi lala, unaishia tu unaoga na unaenda job.
Yeah.
So unapata timu ya MP wako job, wako na usingizi mob kwa macho juu the poor are awake because they're hungry and the rich are awake because the poor are awake.
Yeah. Ara,
Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa kali sana. Inakuonyesha vile yani hiyo inaitwanga nini, wealth inequality inakamigi at some price.
Yeah.
'Cause kuna hizi macountry kaa kina ma Norway, Sweden, hizo countries like without poor people.
Yeah.
Huko so lala tu.
Yeah.
Huko tu unaingia tu kwa blanketi unani. Alafu niko nasikia hata nini places zingine Canada wasifungagi mlango. But US, US na bidingi.
Yeah, US. Si unakumbuka uliwatching hiyo documentary ilikuwa inaongelelea juu ya Canada, vile wase wako wanafunga mlango?
Yeah.
Ati hiyo country the whole year kulikuwa kuna only one reported murder case.
Yeah.
Na hiyo kesi unajua iliyohappenaje? Msee alivuka from Detroit.
Yeah.
Hakukuwa hata ni msee Canadian, ni msee alivuka kutoka Detroit akaenda kudedishana huko ndio akarudi.
Akaenda kudedishana. Oh. Wow.
Yeah.
Yes, unacheki. So
Huko hivyo, States imekuwa tu kaa sisi. Si kwa ubaya, but shout outs to you.
yeah. Yeah, States, one thing, kuna msee mmoja alituandikia like a whole paragraph leo. One day tutabonga juu yake tukido the comment section ingine. A whole paragraph akisema vile tulikuwa tuna criticize States. Sisi hapa tushasifu States juu ya vitu mob, hip hop, entertainment yetu mostly we get from States. The most people wale wametusponsor sana kwa hii show wamekuwa kwa best States.
Yeah, kutoka States, yeah.
So criticize the fact, the system na the fact nasemekana ni the greatest country in the world.
The system.
It's not.
Yeah.
Is it a country where making wealth is easier than any part anywhere in the world? Yes. Lakini that does not make it like the greatest. But hiyo ni story tutadeal nayo baadaye. Alafu still last week tulishia kwa the Hennessy after party, si ndio? Ilikuwa the Hennessy Winners Cocktail Party. Tulibaki tumeishia, ilikuwa masai za Ole Sereni, si ndio? So of course tuliona watu kadhaa, but unakumbuka vile nani kalikuja jo aka mtoi Trio Mio.
Trio Mio.
Kila mademo alikuwa amefurahi jo.
Hey, hey, madam. Hey, walikuwa nikamtoi sana the fuck?
Nani kamtoi jo? Ni ile tu kitu nani alisemaga, anaitwa nani umse? DNA. I'll always quote DNA. Fame is more powerful than money.
Yeah, 'cause yeah.
Kwa sababu mtoi alikuja na madhake jo. Mpaka inabidi madhake amwache aende deal na stories zingine, aache mademo akuwe magrupi kidogo na yeye.
Zingine
So yeah. So but still I think ilikuwa last week still pia ndio Pinye alikuwa anakuwa interviewed. Pinye akasema Gengeton, afikiri Gengeton izasikizwa outside Kenya. Unajua, so ikaleta a whole big controversy. So we views zako on hiyo?
Hii nikaa itahitaji a deep dive ama ni aje? 'Cause for one, hawa si wa Gengeton sidhani nini zao ni kuenda anywhere outside.
Yeah.
Well, they're just here to have fun, so they are happy with, yeah, exactly.
Make music, make music, make money.
So if they can make the money here, they don't have to go out, because ka Nigeria ni tuseme last year na this year ndio wameanza ku go outside. Otherwise it's just been internal.
Yes.
So even ours internally, they can still be successful and make money without going outside, because by going outside watu waganamaanisha sana maybe States, UK, which all the other markets don't penetrate that much.
Yeah. Na UK, yes. Yeah.
So we're not like a special case. So me wanna to to each his own.
Yeah, because kuna hiyo, alafu pia kuna vile unaweza angalia from another perspective. Matata ni a Kenyan gengeton artist based in Norway and they do shows in Norway. So utokea juu ase stage performance yao, yani wasona dance wana nini.
Yeah.
So of course alafu hizo magengeton zinakuwaga danceable, nacheki. So of course sawa, Matata wanatuonyesha we can go beyond Kenya.
We can, yeah.
But more than that, kuna reality fulani na feel ni kama generation za hip hop hazijakam kuface. And by generation za hip hop namaanisha Watu wako in their late 30s, 40s na early 50s. Sisi ni watu tumegrow na hip hop kabisa. Alafu tumeona msee ka Jay-Z, who is our hero, still being treated as a youth. So in the process tunafikiria si ni mayouth. But we mwenyewe try kuimagine in your 20s, mse iko 50s angetoa opinion juu ya hip hop, ungefeel aje?
Singemcheka tu.
Yeah. Pinye is in his 50s.
Yeah.
Leave the kids alone.
Yeah.
I think niliwatch, uliwatch ile nani anaitwa nani mse, Ice-T akibonga juu ya Soulja Boy. Anasema shai comment akasema Soulja Boy is not good for hip hop. Then eventually I feel like he needed to apologize because by the time he was saying that he was in his 40s na Soulja Boy alikuwa 17. Nacheki.
Yeah.
So lazima tukame to your reality. Like Pinye at 51 hafai kuwa na feel Trio Mio at 17.
Yeah.
Does not make sense because they don't have the same problems. Unacheki?
But yeah. But at the same token, whatever he said, it's true.
Yeah.
They won't make it out there.
But you can never know. People make it without people understanding you. Well, Lingala siko tuna dance, tuna shake matako hapa na hatujui.
No, I'm saying in terms of the style of music, Gengetone, inanikalia ni kitu ya iko na expiration date.
Hatujui. Yeah.
So ni it's a fad, it's a phase. So hapa saizi tunaienjoy. So by the time the new thing comes in, haitakuwa na hiyo time ya ku travel outside.
Yeah.
So
Mi naona as long as kuna hizi madance, unajua kuna hii dance.
yeah, you can dance.
Hii dance ya Kenya ni mosquito.
You can dance, but if the music doesn't like it, if it, you know, music ni feel.
Yeah.
That's why unacheki vitu kaa hizi za South Africa, watu wengi wanazifeel.
Amapiano.
Amapiano.
Yeah.
It's the same fucking, like, same,
Yeah. That same beat.
yeah, it's the same beat.
Yeah. Si nakwambia, why do you think hii yetu haiwezi?
Yeah. No, but you see, try kuplay sasa hiyo amapiano na a gengeton song in terms of punch.
Yeah. Yeah, nakwambia these things you never know.
Anyway, you never know. But mi nasema hapa hivi saizi wanaimake, si ndio?
Yeah. Yes.
So just concentrate with this, yeah, just concentrate with this market.
As long as it's making it,
Don't care about what is happening out there.
yeah.
If it makes it out there, well and good there.
Sawa.
But uki go out of your way trying to search for that, you will miss, yeah, you will miss this and you will miss that.
Yeah. Yeah, italeta shida juu hiyo ndio kitu nani na feel ni kama Diamond amefanya. Diamond anatry sana kuwa the next Wizkid, the next Burna Boy, and with that anaanza kulose kufanya bongo, anaanza kudo hizi world music and it's just not working out. At least for watu walikuwa na mclassify as a great artist kama mimi. Siku hizi na feel ni hizi shit anadu niko like, ah, 'cause iko too world music. Ni kana ana change. You should never change what made people love you. Na check it's either kila mtu akufuate hapo ama kila mtu akuache.
Yeah.
But still mi kile naweza sema, Pinye, you're in your 50s, acha na watoi. That's their time, let them.
But what if aliulizwa swali? Are you supposed not to answer?
Kaka buda, yes, unaweza answer diplomatically. Unasema like, I like what these kids are doing.
What if you don't?
Do you think it can? You are a buda, you are grumpy.
No. Let's just be real. If I don't like something, I don't like it.
But you're fighting with your kids.
Why should... No.
Zach, lazima tuache kwa watoi, tuache kwa watiaji.
Mwaf, relax. Mwaf, relax. No, relax, relax, relax.
Yes.
Umeulizwa swali about something you don't, you don't like.
Yes. Yes.
Because hiyo jibu, hiyo alisema, si eti alionyesha pendi. Yeye alisema tu kwa opinion yake, haoni ka inaweza make it outside,
Okay, Zach, ndakuuliza.
which is opinion.
Our fathers. Let's go back to our fathers.
It's fine.
Zach, Zizi, our fathers.
It's fine.
Did they think hip hop was good music? They never thought.
It's not about being good or bad. He was asked a question and he answered.
Yes, and the fact that he's,
So you can say he was wrong, but he's not hating.
yeah, because he's old. Because he's old. When take it easy, has something to do with it.
No, age has nothing to do with it.
Lazima tujue, we can't feel what these kids are feeling.
That's perfectly fine.
So don't talk about it. Don't hate on it. Just let it go.
Anyway, we'll agree to disagree.
Yeah.
But mi wanaga hapa hivi tunatryingi kukua too politically correct in times.
There. It's because
Yeah, like if I don't like something, I just don't like. If not like, or if I don't feel. But if you ask me a question, nitakupatia an honest answer.
Yeah.
Otherwise ndakupatia, ukitaka nikudanganya hapa alafu mse mwingine aende anisikie mahali ka ameweka mic ziko on na sijui niropokwe huko, then nitakuwa mtasema niko a hypocrite.
Yeah. Lakini unajua still lakini Zack, lazima tufikirie juu yake. Track record ya Pinye imekuwaje? Apart from Octo stands out, eh? But Pinye is someone who never felt DNA, never felt Khaligraph, never felt Major. So he's been that wrong. Like that wrong. Like in what world, Zach, in what world is Khaligraph not dope?
But he's entitled.
That's number one.
No, I'm not saying, yeah.
In what world is DNA not dope? In what world is Major not dope? So if you've been this wrong, next time ile ukiulizwa swali kama hiyo unaidodge tu, uko like, ah, mimi saizi nimeretire, hata nataka tu kuona wajukuu wacheza mpira, mimi sitaki maneno mingi.
Yeah.
Yani you've been that wrong.
Yeah.
That's my opinion.
Okay.
Just STFU, man. Just shut the fuck up. You know, that's my opinion.
We'll agree to disagree.
Yeah. So
For me, I just feel like people should just say whatever, because other people do what they like and answer how they want.
yeah.
You call them geniuses.
Yeah.
And then other people, you put a label to it.
Yeah, me
Kanye saizi angekuwa ni the same person ameuliza hiyo swali, because everyone is kissing his ass. I'm going, yeah, he's a genius.
Yeah. Lakini hajaisikiza gengeton, zashtuka je.
Yeah, let him say what he says.
Akisample gengeton tunago international je.
Nah.
So tukitoka hapo, wacha tuangalie Okto aliishia kwa ofisi ya Chebukati. So hapa ndio nini unasikia wanasemanga life inakuwaga contradictory. Nanga Okto, I think last week ni amesema ati sasa tumeingia election period. Ngoja kusikia ngoma za ujinga gaza. Tushikane, tuungane, tukuwe na amani, unajua. Sasa aliishia kwa ofisi ya nani, Chebukati, na alikuwa anabonga juu ya like kama wanaweza mobilize the youth ku register as voters. But one of the things that stood out kwa hiyo story ni we've been raised as Africans, and as Africans tunaambiwaga when you go somewhere you need to, and you meet elders, you have to take off your hat. And this nigga was not taking off his hat, jo. Unaona kakipara ka Chebukati kamefika huku jo, kameshine, ila yeye imejifunika tu, haitaki kujua.
Yeah.
So unafeel aje juu ya story? Alikuwa anataka ku take out her hat ama
See, we're in a new world. Let's just do things differently.
yeah.
Tufanye tu vitu different. Because hiyo kutoa nini inamaanisha nini?
Au semaga it's a sign of respect.
But if you know I respect you, why do I have to do some extra shit?
Actions speak louder than words.
Ah, fuck that. Unajua nimekuja hapa all the way, tumeshikana mkono, tunapiga picha pamoja.
Yeah.
That's enough respect. Kama nimeweza kutoka home kukamkukuona.
Yeah.
Azi.
Yeah, 'cause
Tufanye tu vitu different, because a lot of these things ni vitu zililetwanga na walami, because sidhani eti ni vitu ni African, ni vitu zililetwa na walami, na kuna a lot of things walami walikuwa wanafanya zile watu hawaku explain kwa nini zinafanywa.
yeah. Yeah, African. Yeah.
Siku hizi mi husikiaga wale watu kunywa chai na nini, hii design ya the British, shikilia kikombe hivi, kaka kikombe hivi, eti hiyo sasa ni elegance.
Yeah. Yeah.
That shit is nothing to do with elegance.
Ilikuwa nini?
Ilikuwa ni signal, it's a bad signal.
Yeah.
Kitambo ilikuwa ukihave sex na mtu na uko na, was it syphilis, one of those sexually transmitted diseases, ilikuwa illegal for you not to tell them that you have it.
Yeah. Yeah, yeah. Okay.
So you had to let people know that you have it.
Yeah.
So if you at a party na uko nayo na umeona mtu unapenda, but you have to signal them that uko nayo, ndio pia yeye ajue. So ulikuwa hiyo saini ya kidole, nashikilia kikombe hivi.
Unainua ka? Yeah.
So a lot of niggas had syphilis back in those days in parties.
Yeah.
So hiyo unaambia msee niko nayo huko, bado uko ready tuende.
Tunakufa tukufe. Kama mbaya.
So a lot of those like traditions tulifuatilia tu, hatujui ni nini. So tuachane na hizi vitu, wacha tuanze nini nyingine mpya, because what these kids are doing right now is something for them.
Yeah.
They are going to be here longer than us.
Yeah. Yeah, yeah.
So wale tuko hapa for less than 20 years, hatufai kupangia watu vile wanafaa kuishi.
Yeah, yeah, yeah.
So hii kofia nini, the only thing unafaa kutoa ukiingia kwa nyumba maybe ni viatu ndio matope.
Yeah, lakini kwa ofisi hiyo, yeah.
Azi.
Alikuwa ameenda kwa ofisi ya IEBC.
Okay, so here's another one.
Yeah.
Kuna Kumbuka hii ilikuwa ina apply to makarao.
Yeah.
Makarao ilikuwa whenever they are not on duty, wakiingia kwa civilian like PSV, walikuwa wanafaa kutoa hiyo kofia kumaanisha I'm off duty.
Yeah. Yes. I'm off duty. Okay.
Siku hizi unacheki kamsetu kameingia na kamedungilia na kamevalia kameshikilia gun.
Yeah. Yeah, 'cause pia naweza itoa na ipotee na ikue.
Exactly. So let's not keep these traditions that don't make sense.
Yeah. Lakini mi the worst thing later happen nisikie Okto ametoa ngoma ya elections. Hapo nitaboeka naye jo. Okto tafadhali jo.
Hey, huko nakaa ameachiwa kakitu.
Usitoe hizo ngoma. Hizo ngoma ni katsia jo. Kwanza ujinga ati, oh, politicians wanafanya tunakuwa tribal. No.
No.
We are naturally tribal.
Yeah.
Tribalism is natural. It's human nature. The Chinese love the Chinese. The Japanese love the Japanese. Koreans love Koreans, but still South Koreans love South Koreans, North Koreans love North Koreans. Yani tribalism ni kitu iko, unajua.
Ni kitu iko, yeah.
So the difference between hizi countries zimeendelea na sisi ni ziliface hiyo reality na zikatry ku create some sort of equal societies. Sisi Kenya tuko how old? Tuko very few years old. Ndio tumefikisha 50 from 1963, tunafikisha 60 next year, si ndio? So we are very young nation. So kuna zile mistakes ma leaders wetu wamefanya huko before, zile hawakuweza kutu unite. But country kama TZ for example, tribalism ilifightiwa in some sort of way.
Yeah. Yeah.
Although sasa inasemekana kama Magufuli ndiye alitry kuirudisha.
Alitry kuirudisha,
Yeah. Because alikuwa Msukuma, alafu aliemploy a lot of Sukumas.
but yeah, yeye ni Msukuma. Oh my God.
Yeah. So yeye ndiye alifanya wa TZ wakaanza kurealize tribes zao.
Wakaanza kujua stori za tribe. 'Cause kuna time ilikuwa imeanza kiasi, ile time Wachaga walikuwa wameanza kukua sideline kitambo sana, tukiwa hata watoi.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna time hiyo Wachaga walikuwa wameanza kukua sideline 'cause walikuwa wanaonekana wao ndio kichwa moto.
Yeah. Yeah.
But hiyo ndio that was like kitambo, ikaisha. Then huko unajua tribe ya msee wa TZ until juzi juzi.
Yeah. So kwa unataka kuandika ngoma juu ya tribalism, make sure at least you have some historical context. Usianze hapa kutuambia wanasiasa wanaleta ukabila. Ukabila. Alafu nasikia chorus ukabila. Alafu mafala ziko juu, hiyo ni conscious. Umesikia your message? Your message. Si tukotoa hiyo ujinga hapa. At least kuwa na some history jo.
Yeah.
Alafu tukitoka hapo jo, wacha tuongee ujinga jo. So wacha tubaki TZ. So kuna kafala fulani utangwa Juma Lokole. Nikamseka TZ, alafu wagana nika iko na the gay gene. Na era yao iko married to dame whatever whatever, but iko na a lot of female behavior. Nisikuwe cancelled, but inapenda kugossip.
Yeah.
Once in a while inapenda kuvaa ka dame, unacheki. So ilitokea, ilienda Wasafi FM, inawakigi Wasafi, but ilienda Wasafi FM, alafu ikasema like for the past 1 month Diamond na Zuchu amekuwa kidate, so imekuwa official for 1 month. So what does that mean? That means they fucked 1 month ago. Otherwise, how does it become official? So they've been fucking for the last 1 month.
Yeah, it's for the last, yeah, 1 month.
Yeah. So what you feel this story, considering track record ya nani, ya Diamond, is this a good career move for dem?
Yeah, Diamond.
Because ni dem, you know, like according to me, nikifikiria juu ya the top 2 East African female artists, nishaisemaga before.
Yeah.
Kuna watu walijam na mimi, but to mimi ni Nandy number 1, number 2 ni Zuchu, alafu the rest.
Okay.
But sasa saa hizi Nandy screws some dude. Dude fulani naitwa Bill Nass. Waga inachoma picha some rapper. Waga inachoma picha sana, but she sticks with that nigga. She's been loyal to that nigga. She was with a nigga before she was this big. She's still with that nigga. So there's that. Hii ninja ishaifanya mpaka kuna ka sex tape kao kaka kwa released. Yeah, kuna ka sex tape, yani ile haikuwa real sex tape, but ilikuwa anika wako kwa bedroom, alafu hii ninja imeingiza tu mkono kwa pants za nani yuko juu yake na grab tu rasa ya Nandy tu hapo. After us kakaenda kaduki buruge. So this nigga is a good nigga, man. Jikalitoa like a classic after that whole scandal. So but sasa Diamond na Zuchu, like
I don't know. Si kulikuwa kuna, yeah, the
the optics. Mm-hmm. Because first of all, the employee.
his yeah, employee number one, two, he's been going around leaving seeds everywhere.
Yeah. Yeah.
So Most likely kutachoka sida hapo. Mzee anatry kujenga his own
Alafu si ndio jo, his own army jo.
army.
Yeah.
Eh, Wasafi army.
Alafu unajua kitu nashindwa nayo, this dude has worked with this girl's mother, si ndio?
Yeah.
And now kuna, I'm guessing the mother ndiye alimwambia mtu yangu anaweza imba, kamleta Wasafi. Sasa unakanyaga tu, yani hauna huruma jo.
Na madha huyo dem anakaaje?
Ni mother Hadija Hopa ni mother, yani ni mother.
Oh. Si okay.
Yeah, so this nigga, man.
Sije kwa mtu amekula kuku na kifaranga.
Yeah, zi haikuli kuku na kifaranga, lakini still jo mi nashindwa nayo. Alafu sasa kitu ingine pia ile mu find interesting na TZ ni Nairobi tunakuwaga na hii tabia moja ile tukikatia dem su switch to kilami. Ushaifindigi it's subconscious, but tukikatia dem like wasekaa sisi naturally dem inakuanga like, "Hi, hey, how you doing?
Yeah. Yeah.
Hey, what's your name?"
Yeah.
Lakini nigga nakuanga ni aje jo, hey, hey.
Yeah.
So TZ si unajua inabidi kila kitu na Kiswa.
Huko ni Kiswahili saa hapo usiniulize cause inakuwaga ngumu.
Ushaikatia na Kiswa? 'Cause na try kuimagine jo.
Ni ngumu.
Yeah, 'cause unajua lazima kuwe na ile siku ya kwanza ile la Zuchu nakutamani, nakupenda, acha kunitongoza.
Nakuta nakupenda. Taka kukuvunja mgongo.
I had to break your back.
Naweza pelekwa jela.
Yeah.
Wanataka kunipiga.
Je. Alafu TZ na shida wanaweza kuwa na hizi zetu za nitakukunja nitakukunja, wanaweza kuwa nazo pia.
I think ziko lazima ziwepo. By the way, itabidi nitafute wife TZ by the way.
Yeah. Yeah, 'cause, mi naweza taka sana kuona.
Itabidi.
Alafu pia umecheck ma jokes za say la sana sema ati simba kalamba asali. Yeah, umesikia hiyo? Sinajananiwaga simba kalamba sukari. Si unajua Diamond ni aka Simba.
Okay.
Alafu dem tunakunga sukari, sukari.
Oh, sukari.
Yeah. Sasa naweza taka kukaa chini na ira niulize sasa, mbona simba kalamba sukari? Alafu sikia, unajua sisi ni wanyama na wanyama kuna ile kitu inaitwa adaptation. Nimeadapt. Niliona sukari nikaadapt. Jo, so alafu saa naweza taka kujua kaa pia inachocha huyo dem, 'cause unajua ye mwenyewe alikatianga Zari the boss lady. So saizi najua hiyo saa su dem anakatiwa na boss wake. So is she now Zuchu the boss lady? So kuna hiyo. Alafu apart from that pia ikanikumbusha hii ninja, 'cause unajua imeacha a trail of kids vile umesema. So one of the girls pia ilikuwa inakatia ni Hamisa Mobetto. Alafu sasa hizi Hamisa anakatiwa na Rick Ross. Alafu najua pia Rick Ross ni the boss.
Yeah.
So sasa hizi tunaweza sema officially Hamisa ndio the boss lady. Does that make sense?
Nice. It does. But is Rick Ross like
Yeah. Me I think Rick Ross yuko nani? 'Cause unakumbuka majuzi hapa nilikuchokesha nikibonga juu ya jungle ass, eh? The same thing nasema jungle pussy. Like umse akivaa that jungle pussy, 'cause usisahau the African pussy ina come with very little makeup.
Yeah.
Natural ass ni natural, tits ni natural, si plastic.
Yeah.
Anaitwa nani? Anaitwa Nicki Minaj. Unajua Nicki Minaj ukienda by mistake umdunge rasa na shindano the wrong place, so na rasa ina
Ina pop ka balloon.
yeah, jo.
Na.
Ushashindwa yenyewe Nicki Minaj. Nini akienda hosi bidi adungwe rasa inakuwagaje? Unajua lazima aite specialist because lazima adungwe the right place. Jani za dungwa hivi rasa ibaki hapo. Lakini sasa rasa ya demka Hamisa Mobetto ni rasa original. That's number one.
So let's talk about Rick Ross kiasi. Ulicheki hiyo ile joke ilileta controversy sometime maybe a week or 2 weeks ago.
Yeah.
Ya huyu mse huitwa Corey Holcomb, the comedian.
Asikucheki. Yeah. But Kori namjua.
So ye waga, yeah, waga na podcast.
Kori waga mjinga sana, namjua. Yeah.
So Rick Ross alikuwa kwa podcast ya wase wengine. Katikati ya podcast akaji excuse na kunyora, hakurudi, kaishia.
Akam. Ataenda kunyora.
So kumbe hao wase wa hiyo podcast ni wabeste wa Corey. So Corey kusikia hivyo Anapigiwa hiyo story ati Rick Ross alikuwa kwa hii interview akaishia akasema, "Oh, he noticed there were no gay men around, he left."
Oh, sikuwa najua hiyo.
Yeah, so like he noticed there were no gay men around, so he left.
Yeah.
And then he's like, "Don't think I don't know what happened with the taxi. Is it the cab driver?" Yeah. Ati I have info.
Oh.
Like, oh shit, this is crazy.
Shit. Okay, hiyo sijui jo, lakini hiyo najua tunataka kudisappoint Hamisa. Hamisa, hiyo ni uongo. Hamisa, wewe ni dada yetu, hiyo ni uongo jo. Hiyo ni uongo. 'Cause wow, that's some shit.
Yeah, so yeah, you know, cause some shit. Yeah. Because once you involve somebody else, when you said, we know what you did with the taxi driver, with the cab driver, then that means there's something.
Yeah.
People know something we don't.
Yeah, but me I still think like that African pussy will straighten him up, yeah.
Yeah.
Alafu apart from that pia nilikuwa na feel yani mi unajua, mi nishaanza hata kufikiria vile vitu zita happen kwa sababu kadem nikasupu nika African, kuna some time atakam hapa Africa kisha furahia that jungle pussy, alafu ifike mpaka time zapata jo Rick Ross anakula ugali ka ugali man, anakarusha jo au atengeneza kale ka atengeneza kale ka kuscoop supu, alafu iko hapo.
Rusha hivyo hivyo. Oh. Yeah.
Lakini pia kitu moja ile na find interesting ni ukiangalia Hamisa, as much as okay, see them short, but still size wise ukimcompare na Rick Ross, Rick Ross ni big. Hapo inakuonyeshanga the power of money, because I think ukiwa a poor man who's that fat, udem atakubali kukaa chini yako.
Hata hawezi kana.
Yeah, hatakubali kukaa chini yako, atakuwa like, "Hey, all that weight on top of me, no." Lakini ukiwa do, hey, anga zile dola jo, hata weight kuwe big aje jo.
Eh. Shinda kupumua.
Yeah, jo.
Can't breathe. Seki kwa hapo. Oh. No, una shida. Ah, damn.
Alafu naja shida hii vile tushaibanganga juu ya kunaona ya America, shida ni vile unaona mpaka wenye kuwa na tits.
Yeah.
So tuna hope nani hajakuwa kiread Cosmopolitan.
Aja.
Aja vile Cosmopolitan magazine wambia kama dem like, "Play with his nipples." Yeah, so Rick Ross anza kwa juu, alafu Hamisa kamwe
Alafu sikuwe hard.
inaweza kuwa
That would be a nightmare.
ninye inaweza katika sana. But still talking about size, mademu wana guts, 'cause vile tumesema juu yake hakuna hata big difference size. But kumbuka The Mountain, ulecheki kile fota ule dem wa Mountain, ule The Mountain wa Game of Thrones, ucheki manzi yake, manzi mdogo jo,
Oh, ka shark.
Kashak
Shark huwaga na kamanzi kengine hata mimi na kwangu ni kadogo.
si ndo nashinda kwa mademu wana guts aje? 'Cause we mwenyewe saizi ukipata dem big hivo kama ule dem wa still Game of Thrones, nakumbuka ule dem ule mbig ule kwa warrior, akikwambia kuja utakuwa intimidated, si ndio?
Ile zi zi. Yeah.
Madem akuagi intimidated. Yani hiyo ni kitu mu respect madem sana, akuagi intimidated. Yani unajua, 'cause unajua sisi tutakaa chini, like naturally una feel like, ah, hii yenyewe hakuna vile ira ya ka shark inaweza kuwa imetengenezwa, lazima kuwe na proportion, unajua ni kwa shark ni big hivo, alafu ile sekta amepatiwa ya kawaida, it makes sense, unajua at least hivyo ndio tunajidanganya. Alafu ma mountain hivyo, ah, dem iko, ah, mi sijali hata ikiwa ni proportional, ikiwa si proportional, tuende. Ni ile discovery of evidence, ile time wanavua na ngoza iko, ah, okay, tuende, because but she's still the girlfriend.
Oh,
Wakienda ukatika ule wa shark walikuwa wanatembea tu kwa mall, dem iko unmoved, like yeah jo, yeah.
Eh, mazee nikatoi yani. As in, you know what you mean, eh?
Yani anakaa mdogo, yes, anakaa mdogo sana. So hapo lazima ufikirie mademu anakuaga na gut sana.
Yeah.
Lakini saa if you're a fat dude, just make sure you have money. Hautaki dem akuwe unanisuffocate. Kale kadem kanaitwa cartoon comedian kalikuwa na ile joke, unanisuffocate, eh? Sasa itakuwa ni hizo jo, okay, hauna do. So afu tukitoka hapo, acha tubonge juu ya Africa Cup of Nations. So of course Manchester United waliamua kurepresent through mse anaitwa Eric Bailly.
Yeah.
So alilose penalty. So the Pharaohs wanaendelea.
Yeah.
So Ivory Coast wametoka, but hiyo squad ya Ivory Coast iliniimpress sana.
Iko na
Kusuka Zaha, Pepe, Haller wa Ajax, so msee siku hizi anascore mabao kibao. Kone wa Burnley, Eric Bailly wa nini.
Imagine, yeah.
Yes, hiyo ni squad jo.
Yeah, ni squad kali.
Hiyo ni nafikiri hata 2022 wakiqualify they can do something. Acheki.
Yeah.
Yeah.
'Cause hata hii ilikuwa tuseme hawakuwa tu na bahati, tuseme maybe uwanja, hiyo uwanja ilikuwa inanikalia sijui aje yani. Afadhali hata wangecheza kwa artificial turf yani. But walijaribu, uwanja ilikuwa nakaa udu.
Hiyo uwanja ni mbaya jo. Alafu hakuna kitu mbaya kama ile time camera ina nini, ina zoom in jo, pitch inaonekana.
Inaonekana.
Alafu unajua place kama Brito, hii kitu inaonyeshwa na Sky Sports, alafu BBC pia inaonyesha za free. So nakunga vile ulikam, unakunga tulikuwa tunaiwatch kwa BBC. Ile pitch inaonekana. So natry kuimagine to racist British vile tumebambika jo. Tuko like, hey, look at that pitch jo. Ile pitch ni mbaya mpaka player haezi nini, ile huwezi make mistake ya kuslide.
Yeah.
Hakuna, hauwezi pata.
Kuna mahali nani alianguka Zaha, ulicheki vile ile uchungu alisikia, azini ilikuwa inaonekana anasikia uchungu.
Yeah. Yeah.
Yeah, juu ni grass ile ya si ile.
Alafu unajua ni grass. Yani grass inakupatia injury jo. That's how bad. That's how bad it is jo.
Enyewe Afrika tuko na shida, si kwa ubaya.
Alafu hii kitu ni simple. Huwezi niambia ati hatuwezi mea grass smooth hapa Afrika. Ni ujinga tu.
Yeah.
So lakini hapo yule mse nitakubali ni mse atascore bao alafu atry kuslide. Huyo atakubali. Wa!
Carpet burns.
Hiyo thought, hiyo hata haiwezi cross mind yako. Pale hata kuland. Ukiland vile ma players uangushwa US wana, nini, Britain pale unajua una land hivi jo kwanza.
Kwanza
Lazima ushikilie na mikono. So pitch ni mbaya kabisa.
Yeah.
But Kenya of course hatuko. So the only thing tunaweza fanya tu ni kuadmire from afar. So tukitoka hapo, wacha tubonge juu ya huyu msee anaitwa nani? Kanye West. So Kanye nimekuambia ilikuwa when? Nimekuambia watch interview yake. Sijui kama uliwatch.
And hiyo part ni check tu hiyo part, because anything to do with Kanye, I'm not wasting my time, which I cannot recover.
So opinion yako?
So I think he's overthinking that whole thing. Maybe after kuachwa ndio anatry ku overthink hiyo story ya Pete Davidson kukiss demu yake kwa nini, kwa set ya Saturday Night Live, which was an acting gig.
Yeah. Yeah.
I don't think so, cause yeye anazusha vile Kim aliminvite kwa Saturday Night Live kukiss mse ambaye saizi ndio boyfriend wake.
Yeah.
And
Kato anashindwa kwa nini nafanya hivi, ni ma lights za nini zinakuwaga moto.
yeah.
Ina sweat mbaya, but
Yeah. So anasema considering yeye ndio alikuwa the shoulder to cry on when that Ray J thing popped up.
yeah. Yeah, so history ya there was a second Ray J tape, kumbe ilikuwa ukweli, si ndio? So anasema alienda kameet Ray J.
Yeah.
Ray J akampatia laptop.
Akampatia laptop.
Alafu akapelekea Kim Kardashian hiyo laptop.
Yeah.
Alafu Kim Kardashian akachukua laptop akaanza kulia.
Akaanza kulia.
Hey, Kim Kardashian pia jo akakuwa kanacheka jo.
Yeah.
Alafu unajua shaulizwa like ati why did you make the sex tape? It's because I felt like it. Najua.
Yeah.
So watu judge Ray J, but there's a certain level of money ikiwekwa kwa meza, pia wewe uta release sex tape, najua.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hawezi blame for releasing your sex tape, unajua, because he made asi hii ya pili sasa ndio ati Kanye alipatiwa na Ray J, alafu sasa Kanye akapelekea nani?
Yeah, pili iko out. Wameikanyagia. So Kanye ange keep copy.
Mi najua mi ningempelekea na ile wa Afrika. Hizi ndio tabia zako, eh? Kabla tupatane ulikuwa tu hivi wewe, kichwa ngumu. Alafu nashinda kwa nini ndoa haijafanya kazi.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
So
But that nigga's strong though.
yeah. Yeah, that nigga strong.
That nigga's strong.
Because mi ile sex tape nishai watch like mara moja na bado wangena ni traumatize na si manzi yangu.
Nasi, yeah. Mi kuna ile there's a, I don't know, maybe I'm built wrongly.
Ufiti ni odem ni boring kwa bed.
Eh?
Angekuwa si boring. I think that's why maybe Kanye have feel like
Ingekuwa shida. 'Cause ndio nime like I can't say wale mamanzi wote nimekuwa nao I was the first one. I know there are niggas before me.
yeah.
They can be 100, they could be 10, they could be 1. Shida yangu tu ni nikijua hii ninja ilishapitia hapo, like a specific ninja,
Yeah. Half millions of people may watch around the world.
it puts me off.
Yeah.
So For you to see two sex tapes, bado uko married to them.
Si wanaachana, lakini Kanye ende na beg.
Z, but the one begging.
Kanye is the one begging for her to take him back.
Yeah. So hakuna kuachana hapo, ni kaa bado anataka. So what is it?
Maybe that white pussy is some other shit. I don't know. Maybe for unajua ile wasemaga like one man's meat is another man's poison. So maybe nani anaitwa Ray J seasoned it. I don't know. I don't know, man. It make sense like vile Kanye anafaitia. Lakini pia wako na watoi wanne pamoja.
Anafaitia we.
I don't know, man. I don't know. You can never know with these things.
No, ukiangalia ile kitu Kanye anafaitia sahizi, he's using the kids as a way back to her and doing it all the wrong, like totally wrong.
Yeah. Yeah.
And
Kitu amenibamba nayo ni vile tu I'm the living, breathing Steve Jobs, the living, breathing Disney. Nigga, no, you're not.
you're not, nigga.
You're not, nigga. Alafu hii story yake ya kutembea na gumboots naichukuaje? Eh?
Yo, unataka kusikia opinion yangu kweli juu ya Kanye?
Zi, tuongee.
It's dumb.
Yeah.
That shit is dumb. Like, what the fuck?
He's walking around with gumboots. Because me gumboots wangu ni gumboots tu. The first thing ninafikiria ni like, vile usemaga I'm a billionaire.
Unajua kuna huh? Yeah, can do what you want, huh?
Azi, I'm like, you're a billionaire with stinky feet. Hawezi tembea na hizo shit na miguu isinuke. Usha notice wasekaa sisi wale miguu hainukagi tu, yani kiatu ya kawaida mguu yako inuki. Vaa gumboots like 24 hours. 'Cause ile ninja waga na gumboots like 16 hours a day. Hakuna place miguu ina breathe. Ah, ile ninja mguu inatupa. Kale ka white girl. Ah, kananusa miguu zingine.
Hivi ndio hata kanamwambia, hey, zi maze, kuna tabia zingine jo hapa hivi unafanya ndo kubreathe ndani ya nyumba.
Yeah. Si ndio jo? Yeah. So hiyo ninja imekuwa ikitembea na gumboots, but gumboots apparently is a Balenciaga, so that makes it different.
Choma.
Yeah, I don't.
Huo msee he's a walking contradiction, yani, because ukisikia vile anaongea vile, oh, sijui how to put money in black people's pockets, how to start, and then you're instead of starting something black like a Kanye, imagine mali yuko saizi, he's a billionaire. He can start his own company that does now black fashion that is purely Kanye West. Si tena iko attached to a Balenciaga or Gucci or any of these motherfuckers who keep disrespecting black people every 9 months for clout.
Yeah, but he's a genius. So he's a genius.
Fuck that.
So
I'll be dumb forever and I'm happy like that.
yeah. So wacha pia tukukumbushe, like, subscribe, hit the notification button. Tunajua tuko on the road to 100,000. Najua tuko bado tuko 10,000, hata tujafika 11, lakini tunaona kule tunaenda.
Yeah, we are speaking it to existence.
Yes.
Yeah.
So like, subscribe, hit the notification button. Tukitaka kusponsor show pia, usisahau unzabaki umetu hit up, ama pia unzabaki umetingisha till number.
Yeah.
Chikika till number kama iko kakipita, na saizi pia inapita hapo.
Yeah.
So zabaki umeitingisha. Cause tukitoka hapo tunaenda kubonga pia still juu ya fortune. Na sasa tunabonga juu ya story ya Drake. Ile kwangu ukiput a gun to my head I'd say it's a fake story, but since msee alicomment kwa nini akasema kwa nini hatujai comment juu ya hii story, wacha tubonge juu yake. So kulikuwa na story ati early this year Drake alipata dem fulani, an IG model, alafu akaishia kijani. Drake akamuondoa, alafu after Drake kumuondoa akatoa raba, alafu akaenda akaitupa kwa dustbin. But apart from kuitupa kwa dustbin, alichukua like some chili sauce, some hot sauce, akamwaga. Alafu kile dem alidu ni dem anataka kuwa anajua anataka mtoi wa billionaire. So dem alienda akachukua the same condom akatry kuimwaga kwa ile sekta. The next thing Drake kamechill tu hivi kakondethe kwa kitanda, kanasikia nduru. Akishia anapata dem yuko huko juu anatry amechukua kafana anatry kumewaka moto jo. Unajua ile area inakuwa sensitive sana jo. So kuna madem ni wana akisema he's so misogynistic, why can he do that? So opinion yako, was he right to do that? See, if you put yourself in his shoes, you are Drake, every girl wants an easy meal ticket, sindio?
How do you guys dispose of your used condoms?
Yes, kwa dustbin, I don't know. Nigga, I've been rowing, I don't know, for like the last 8 years, nigga. I don't know what you single niggas are doing out here. Yeah.
'Cause I think kuna pia design nilikuwa nafanyaga kitambo, I don't know kama ni whatever, but mi nilikuwa nairabigi na TP, alafu I flash that shit.
Kwa tissue, and then you flush it.
Yeah,
That's the, like, I think that's the universal method.
but wanasemaga hiyo si poa, 'cause the fact ni nini ni za clog, but yenye it would take a lot of condoms to clog.
Ah, no. Kuna kitu inaitwa nini, ile caustic soda ya kuunclog anything.
Yeah.
Don't give me that shit. Hii story ya kudispose nini kwa dustbin, inaenda kwa dustbin, mtu atafunga aende akatupe huko, alafu watu wa kuokota takataka watakuja wazishikeshike. Nigga, come on.
Alafu kwanza ukiwa a Kanye West, what if huo dem akucheze, achukue hiyo condom, alafu
Waseme ilikuwa rape.
apatie best yake, best yake aseme ilikuwa rape. You have to think like, because these are people looking for a meal ticket, unajua, and you're a whatever.
Yeah. If you thought that much kuweka hiyo pilipili, then you must have thought kuta huyo dem angefanya kitu kaa hiyo.
Alafu yeah.
So think of the best option. Flush that shit in the toilet. Jesus. Anyway, but maybe si ukweli.
Kasi hivyo ukiwa mseka yeye unafaa kuwa na kanini ka kitu ka cremation chamber ka condom za weka hizo tufala kauto tufala tuko kwa condom, tuko live, tuko anatuchoma. Jo, kuna hiyo level, 'cause US, najua shida ya US ni you can never trust anyone. Unajua it's such a capitalistic society. Now with US tunamaanisha hata Canada, 'cause Canada is basically another US.
Yeah.
Ikicome to at least capitalism and all that shit. So yeah, mi nafeel nikaa nafaa kuwa na kashredder fulani ka ama ka kitu ka kuburn hiyo raba design, I don't know.
Yeah. Yeah. But was that story true?
That's why we don't know. I don't think it's true, 'cause
Yeah. Yeah. It's so
ninja yenyewe pia, si afterwards ilitweet ikasema ati you might have your 15 minutes, have your 15 minutes of fame, I still got the 23 hours and 45 minutes. Yeah, aliandika shit kaa hiyo. So unajua that was cryptic.
Nice. Yeah.
Now people don't know, did he mean, what did he mean by that? Najua but at the end of the day, huo dem shauri yake if the story is true.
Yeah.
Hapo unajua kadem kana guts ati kamesiu, yeah, kamesiu kako na guts, yani nakuonyesha vile.
You went and did some dumb shit
Yes, na unasiu, yeah, ati namefanya like fatal injury, 'cause wewe try kuimagine like kitu ili happen huko jo.
and you're suing me. Bitch, fuck you. Bitch, you.
Alafu unajua huwezi, unajua hiyo sekta pia huwezi chukua kitu anze kuiscrub ati lazima sasa uache ichomeke.
Yeah. Mi nitakaunta, I swear nitakaunta sue.
Yeah. Kwa sasa wanafaa kuduna kumwagia maziwa sasa, sijui, like shit, hiyo dem jo, ka story ni ukweli.
Ka ni ukweli, that's fucked. Ka kuna lawsuit inamaanisha ni ukweli, which means it's fucked up.
Yeah. Nah, but
But you can get out of it. Like if it's the same dustbin I throw nini's, what do you call it, used chili boxes and bottles.
yeah. I didn't know anyone was going to chokora chokora hapo.
I didn't know anyone was going.
Yeah.
That's my dustbin. What were you doing there?
Yes.
Fuck out of here.
Yeah. So alafu pia kuna history ingine ya nini, ka Mkenya fulani.
Ah, shit.
Umesikia story ya the stowaway?
Mm-mm.
Kuna Mkenya fulani ule aliingia kwa flight, alijificha, akashikilia sijui kwa compartment gani, I think ya luggage ama whatever, ilikuwa place afai kusurvive.
Oh, yeah. Mm. Mm. Mm.
Flight ikatoka from Kenya ikaenda South Africa, ikachukua wasi South Africa, alafu ikafly ikaenda mpaka Netherlands.
Mm.
Kamsee kalisurvive jo.
Netherlands. Maze. Because nakumbuka kuna kitu kaa hiyo ili happening here, maybe 2, 3, 4 years ago.
Yani yeah.
Na huyu msee I think alidie.
Wase wengi udedi.
Yeah, yeah.
Yeah. Kasi hivyo kuna wase survive lakini unapata brain damage, because unajua huko juu hakuna enough oxygen, hakuna nini.
Right now. Kuna hewa. Oxygen, yeah.
Haka Mkenya kalisurvive jo, na niko sure kamefika kule kagoje vile wanatutesa, wanasema bottoms up, nashindwa hii matako ikiwa juu inasaidia nini?
Yeah.
So jo, so kuna kamkenya jo kamesurvive, kako Netherlands.
Wow.
So hapo nafikiria Netherlands anafaa tu kapatia, yani kama umesurvive hizo vitu zote huko kukuja huko.
Yeah, kupatia tu citizenship zote. And the fact that hiyo ni patriotism at its finest. I love that country this much.
Eh.
Alafu pia nini, mi kani huyo msee nikiargue kesi yangu huko Netherlands nizaitisha nani ya kuja kaa witness. Anaitwa nani ule dem? Elsa Majimbo. Ile Elsa uchukia achukia wa Kenya. Ita, "Elsa, come to the stand." Kanashikilia Bible. "Will you say the truth? Nothing but the truth." Kakala, "Yes." So Elsa, tell us, what do you think about Kenya?
So
Kenya sucks. Enyewe mlifanyia dem akachukia Kenya. Wechiki majuzi amekuwa adopted na Steve Harvey.
So sahii anaishi wapi?
Ah, hiyo ese.
Oh, anaishi SA.
Yeah.
Oh.
Hata hiyo raya nini unaweza sikia Elsa anamwambia, "You see, you passed South Africa before coming. You should have just alighted." Dude iko, "No. Kwere kwere." Unajua huko pia ukishuka unaitwa kwere kwere. Yeah, so lakini Elsa hatupendi. Elsa,
Oh, mi nilikuwa nafikiri.
'cause hata hiyo interview sijai watch and now I need to actually go and watch the interview, but nasikia ati kwa hiyo interview yake na Steve Harvey alikuwa na shout out South Africa. Hataki story zetu.
Okay, that's so, yeah, I can't blame you. Like,
Yeah, that's why nasema huo msee wa nini au story aite tu Elsa. Alafu unajua Elsa saizi anajulikana. Alafu ambia Elsa, "Ita Rihanna pia kuja kwa audience, ni lazima niishi hapa." So namwingisha Elsa iko like, "I don't understand Swahili." Oh shit. So, I only speak Zulu. Hizo kina Swana.
What are you saying?
Jo, saizi Elsa ametuacha.
Oh.
Yeah, alafu tukimalizia, kuna story fulani best yangu alinipatia ilinicheka sana. Like, this is one of my dudes who's doing well. Najua ile mpaka na mwenjoigi ana shida za kidosi. Najua ile design ya nani, King Kaka na Khaligraph.
Yeah. King Kaka. Yeah.
So my nigga inaniambia like alikuwa na biz fulani anafanya na dem fulani.
Shida za kidosi.
So ashahit up huyo dem like huyo dem alikuwa anafaa kumorganizia check. So dem akuorganize check. So ametaka kupigia huyo dem, hajamreach, but then in the evening dem anampigia, anamwambia like, "Let's meet at this place." So yeye anaenda kumeet dem on a business, whatever, but finds the girl with her nigga. So they start talking business. The nigga is pretending like he's not listening. So afu dem nikaka muuliza like, "Hey, so how is everything doing?" So akasema, "Ah, my business is not doing well, so things ziko haziendi vile zinaenda." Then this nigga out of nowhere just interrupts like, "Oh yeah, business is not doing well, so sorry that my girl couldn't talk to you during the dates because like we were together. So here's some money for your car." Ninja na drive Prado, ishapatiwa kaka 5K kakweka kwa Prado.
Yeah.
Alafu ikaambiwa like, "Here is some other money." Kapatiwa another like 3K, ikaambiwa like, "You can have some food with that." Alafu ikaongezwa ka 5K. Now that's your pocket money. Ninja inasema je ilikuwa hapo je ina feel ni kama kwani msaa nataka nichukue na bibi sisi wote tuende tuiname bwana. So unaweza do nini? Unaweza do nini? Like, you need the money.
Yeah. But you
So will you let your pride ama will you just take the money?
at that point it's just me, him and the girl. I'm not planning on fucking this girl. Fuck the pride.
Yeah.
I'll take the money. If there's anybody I'm looking to impress there, then that might change my decision.
But niggas can be disrespect. Yani nigga anakuona tu umekuja na Prado roho safi. Yani oh, esi ati maisha imekutandika Nairobi. But that nigga still disrespects. Unajua that's disrespect.
I think hiyo ilikuwa tu ni a way of marking territory.
Ile kumaanisha nah, my nigga told me.
Ile I know you came because I think he saw the Prado, probably thought, okay, this is competition.
Yeah. Yeah.
So now ku neutralize lazima nimwonyeshe mi pia niko nini kiasi.
So nigga yangu inaniambia tu ilichukua tu ka 13K na ikakaeka kwa koti. Niko tu zile kama, as long as univui suruali mi sina shida, wewe nicheke tu.
Yeah.
Na ikachukua na ikajipea shughuli just.
Inajipea shughuli. Yeah.
So imekuwa Iko Nini episode 69. Tukikwambia like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
On the road to 100,000, lakini tunataka tufike 20,000 kwanza. Yeah, so tunamalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.